Yule mke wangu mimi namweka pembeni alo na kuchukua wewe. Mke wangu mimi nampa talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, talaka tatu hizo nyumbani kwake. Aka?
Na kwangu mie nayo nampa talaka, manake mimi nina mume, Baba Sofi.
Hey, wewe njoo kwangu mie, mimi nina duka.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Salama, kwani wewe unasemaje? Eh? Eh? Nakuuliza wataka nini?
Nilikuwa nakwambiaje? Naomba nikopeshe kilo 1 ya unga. Alafu utaandika kwenye ile deni langu ambayo unanidai. Alafu kesho nakuja kumaliza zina clear.
Hivi wewe umetumwa? Nakwambia hivi, umetumwa wewe? Yaani kila siku waja hapa kwangu mie wataka kukopa. Kila siku waja hapa wataka kukopa. Eh? Yaani wewe mie nakudai na bado hujalipa deni langu. Halafu tena waja tena hapa wataka nikopeshe. Mie nikopeshe? Lipa kwanza deni langu lile la nyuma, halafu mie ndo nitakukopesha.
Yaani mimi rafiki yangu nakuwa kama unijui. Mzee wewe unijui mimi? Eh? Nimeshakuja kukopa mara ngapi hapa na narejesha. Unakuwa kama unadai laki sijui wakati unadai hata 10,000 yenyewe haifiki. Usinifanyie hivyo rafiki yangu.
Yaani deni langu la nyuma hujalipa. Wataka tena nikukopeshe tena.
Yaani kesho nakuja kuclear lote.
Nakwambia hivi, mie sikukopeshi. Kama umetumwa, nenda huko huko. Kawambia mimi sikukopeshi. Sikukopeshi mie kabisa.
Naomba nisaidie rafiki yangu.
Hey.
Mwanangu karudi kutoka shule hajala kitu chochote. Basi nipe hata nusu. Babake kama atarudi na chochote naweza nikaleta kwanza hii ya leo, alafu ile nyingine nitaleta kesho. Kesho uhakika nakuletea kweli mzee Saidi, naomba nisaidie rafiki yangu.
Yala. Kwa hiyo huyo mtoto wako mimi ndo babake? Eh? Hau mimi ndo niliyokutia mimba mimi ukazaa huyo mtoto? Hivi una akili vizuri wewe? Eh? Maana nikuangalie vizuri, una akili wewe? Hemnenda zako bwana wewe, ondoka. Shakwambia ondoka wewe. Ondoka. Aka. Hapo jangi jena nkela ukubala sijui liko vipi. Yaani bumu kila kileleza litoke halitoki. Wote kwa umetumwa wewe. Mimi niache niendelee na shughuli zangu. Shatumwa wewe uje kunilogea mie duka langu ulivuruge vuruge. Yaani ndio maana siku hizi hapa biashara haiendi, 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 haiendi kwa ajili yao hawa. Salama.
Salama mzee.
Ah, hasa mbona wawazidi kuteseka na jua ile alo, jua ulioni?
Naliona sasa nitafanyeje?
Maana jua kali.
Sana.
Sasa Sasa ninavyokueleza wewe bado hujanifahamu bado vizuri? Eh? Nakwambia hivi, wewe mtoto kwanza uko vizuri, mtoto cheupe. Rangi ya Dubai, mambo fulani, rangi ya Dubai.
Hapo wewe bwana.
Mtoto mzuri wewe. Eh?
Najua.
Sasa mimi nataka nikuoe wewe. Yaani unakuwa mke wangu wa ndoa. Mimi nimekuelewa lo.
Semaje wewe?
Eh.
Wewe una mke wako wewe?
Ah, yule mke wangu mimi namweka pembeni alo, na kuchukua wewe. Mke wangu mimi nampa talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, talaka tatu hizo nyumbani kwake. Aka?
Hivyo ndio kilichokupitisha huko. Wewe una mke wewe?
Eh?
Na kwangu mie naye unampa talaka, manake mimi nina mume, Baba Sofi.
Ah, wewe na wewe mmeo kitu gani bwana wewe? Wewe njoo kwangu mie, mimi nina duka. Mimi nina mali kibao. Wewe njoo upate raha. Wote kila wewe. Na daladala mie zote dada sijua wewe zazunguka Dar es Salaam hapa za kwangu mie.
Wewe, hivi unajua kama kuna jua linanichoma hapa? Alafu mnanisimamisha naongesha ujinga ujinga tu.
Sasa ndo inabidi ukae mbali na ili jua linakuchoma choma. Kama hapa wewe wapiga jembe jua la kuchoma. Utakuwa mweusi wewe.
Wewe mzee ujue mimi nakuheshimu wewe.
Ah ah.
Ujue nakuheshimu, nitakukata na hili jembe.
Hasa wewe unataka kunikata mie unitie donda? Ah.
Hebu toka bwana, toka hapa.
Yaani wewe mwanamke wewe. Yaani nakwambia hivi, wapiga beseni tena la pesa. Yaani nakwambia hivi kitu kama hicho utakipata wapi wewe?
Cha kazi gani kwanza?
Ah. Yaani mie
Mzee mwingine nazeeka vibaya. Duka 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 ameweka misukule pale, tunalifanya duka. Mbavu.
Wewe binti vipi? Mbona unashindwa kunielewa? Ukizingatia mimi bado ni mwalimu wako. Eh? Shida nini sasa? Hebu elewa basi.
Kama wewe ni mwalimu, basi tambua nafasi yako kama mwalimu. Wewe ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi, itabaki kuwa hivyo. Kwa nini usijiheshimu? Jiheshimu basi. Kwani nyumbani kwako hamna watoto ambao wapo kama mimi? Hauna watoto wa umri wangu?
Mwanakolila. Ah, baba nakumbuka Uzaramuni enzi hizo. Mzee anaanza kucheza mbaya, anakuja anasota hivi. Eh, Mwalikolila oyo wanaye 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 au nakiu oh. Mwanakolila, mwanakolila, ukisikia mwanakolila ndo hii hapo. Mwanangu, ungekuwepo hata sasa, sijui ungekuwepo vipi wakati ulikuwa karanga sijui. Eh, mwanakolila mkangu support na sikuta nimeokoka ngoma siku hizi nimejifamokoka eti ameokoka chefu. Oh, utani mwanakolila nayo akili sei kiuno, kiuno ndo kiuno. Oh, wangola kiuno hicho. Ah, na kiu. Oh,
Kweli maji hufuata mkondo.
mwanakolila, mwanakolila, ukisikia mwanakolila ndo hii hapo.
Kuna haja kujiongeza Sofi.
Mkawe nisaidie, sikupata ko.
Sasa kipindi wenzangu wanachagua wazazi, mimi nilikuwepo wapi? Eti huyu ndo mama yangu na baba yangu. Mbona Tekla wazazi wake ni matajiri, mama yake ni dokta na baba yake ni mwalimu, wana pesa. Hivi kwani mimi nisingezaliwa kwenye familia kama ya kina Tekla? Muone huyo baba yangu, mama naye anafurahia. Ama kweli maji hufuata mkondo. Sofi, unapaswa kujiongeza.
Nimbaje ndugu yangu, wakati wenyewe kutoka huko kwenye ngoma huko, alafu eti unajifanya eti umeokoka. Umeokoka. Eh, na kwa taarifa yenu, mimi nime akili tu hapa, lakini kiuno kipo. Ona vitu hivyo. Eh, ah, mwaikakuwa na kiu.
Nimekushinda 4 hizo.
Sawa, tuendelee. Kumbuka nimeshakutangulia mara tano.
Afu Tekla, mbona hujanigia daftari lako la history?
Sasa wewe, kwanza ilikuwaje jana ukaniacha? Eti Sophie, sinaongea na wewe. Jana mwenyewe umenikimbia.
Hem, nitolee unafiki wako wewe. Wewe si uliniacha wewe ile mjinga mwenzio aje atimize lengo lake.
Wewe, hebu usiniambie. Ina maana alifanikisha? Samahani. Unajua mimi jana nilivyotoka hivi madam aliniita, nikawa nimeenda kuonana naye. Nilivyorudi tena sijakukuta. Sasa unaenda wapi?
Ukiona manyoya ujue kashaliwa.
Kama nilivyokuambia mtoto wewe, yaani wewe una vitu vyangu wewe. Achana na yule muuza mboga. Kazi yake muuza mboga ngozi tu ile rangi ndio inamweka sawa. Lakini cheki mtoto amekuwa mkali.
Lakini kila siku unanidanganya, unaniambia hivyo tu hata hela unipi.
Wewe swala nataka kuambia nini, hilo halina tatizo baby.
Yaani sasa halina tatizo wakati kila siku unaniambia tu hivyo halina tatizo, halina tatizo, haunipi hata 100.
Nimeshakwambia wewe tuwe tukamalize nini safi. Au sio? Kuhusu mambo mengine ondoa shaka.
Sasa mbona hii tu?
Sasa yes, hadi tuingie au tukitoka kumalizia. Mimi tukitoka namaliza mtoto tunaanza hata hapa.
Wewe. Wewe hujui kama ni babake Sofi? Si babako huyu. Ila mtoto malaya mshenzi wewe. Yaani mpaka unadalia watu wazima kama hawa. Hebu toka bana, sisi kuona hata siku moja mjinga wewe. Afu na wewe. Unaniambia kila siku una hela, kumbe una hela za kuhonga. Mimi nahangaika nauza mboga unaniibia. Hii hela umeiba.
Wewe baje mke wangu wewe.
Hii hela umeiba hapa. Nilikuwa na 10,000 kweli mimi leo. Kumbe una hela nyingine huko.
Kwa hiyo umeamua kunizalisha. Mke wangu akuweza umeamua kunizalisha. Mwa kwa hivyo lakini barabarani huko
Kumbe una hela wewe mwanaume. Hauna nyumba.
Sawa, mimi lakini ungetaka usikilize. Huyu mtoto nilikuwa namuelekeza tu. Mbona kunifanyia vitu vya ajabu tena barabarani watu wote wanaona, lakini haina shida. Sawa. Bye. Bye. Watu wanaona.
Mambo ambayo sijawahi kufanywa tangu nimekuja Dar es Salaam wewe.
We.
Halo wewe mtamu. Maana wanipeleka peleka tu miuno, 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 miuno.
Ah, basi.
Ile anavolushwa lusho. Eh? Humu tu miuno. Humu, humu. Ah, toto eh.
Toka bwana.
Ah.
Sasa.
Eh. Ah. Oyo si bwana, si watu tunatembea na nsuli. Muda wote tuko na nsuli, sisi tuko vizuri bwana. Yaani mimi naona kwenye video tu. Lakini leo nipata kitu kile kile au ita original.
Mbona 15,000 nikwambia na shida na 70. Mwezi mtoto anadaiwa ada.
Sasa mie hizo zingine mimi nitakupatia tu.
Utanipatia wapi?
Eh? Mimi nitakutumia kwenye simu wewe. Kwani kwa tatizo? Mimi nitakutumia kwenye simu. Eh?
Utatuma kweli?
Mimi namba yako nayo, kuna tatizo?
Ah, bwana utatuma?
Mimi nitatuma tu mie. Ah, toto cheupe wewe, nisikutumie mie? Mimi lazima nikutumie bwana. Rangi ya ntume yo. Sio kwa raha hiyo ulionipa mie. Eh, halafu eti mwanamke wangu, mwanamke wangu, mwanamke wangu kitu gani bwana weye? Mke bongo. Yaani toto cheupe kama weye alafu masuala ya mwanamke? Wala sikuachi weye. Huyo mke wangu mimi nanitupia huko.
Sophie, nimejaribu sana kumtuma rafiki yako, lakini imekuwa ngumu. Kama jinsi unavyojua mimi ni mwalimu eh? Sistahili kukaa na wewe hapa au kusimama na wewe hapa, lakini nimeona nikufuate nyuma nyuma ili niweze kuja kuzungumza na wewe. Alafu nasikia simu ushachukua, kwani hutaki kunitafuta? Sophie, mimi ninachokuomba ni kitu kimoja tu, naomba unisamehe.
Oh. Kama unahitaji tuendelee, mimi nishachoka kuwa natolewa darasani kila wakati. Kwa hiyo nahitaji unilipie karo.
Sasa Sophie, mbona hiyo sio shida eh? Ni jambo jepesi kabisa kwangu. Mimi mbona talimaliza hilo eh?
Nahitaji karo kwanza kwa sasa.
Karo tu. Sawa. Pesa karo hii hapa.
Asante.
Ehe. Na hivyo hivyo. Mtu wote akiitikisa mtia jiwe hapa amekwenda na maji. Wewe, what are you doing with my daughter? Tell me. Ah, leta hela hizo. Weka mafuta. Ah, tuendelee sana kuongea. Wewe ongea toka. Wewe shauri kenyewe. Kama kaka basket umepunguza sababu ya kupiga jiwe. Sasa unaona wewe kijana una shilingi hapo?
Ndio, 20 nayo.
Jichekeshe mtoto wa kiume kama una shilingi napongeza.
Hizi hapa.
Weka 5,000 hivi kakusindikizia ili nikienda kuweka kwa
Hapana, nayo hiyo mzee.
Unasemaje?
Hiyo ndio ambayo nilikuwa nimebaki nayo.
Ah, haina shida. Usio na wasiwasi. Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Hii hela uliotoa hapa hii ni kitoza nini naita kifunga uchumba. Jitahidi, nenda pambana bodaboda yako, sijui unafanyaje? Leta mahali nyumbani.
Mtoto wewe safi. Wewe mtoto wewe pale tena mimi nakukabidhi, unaoa fresh, mambo ya kusoma sijui kwenda shule vitakataka gani hakuna. Wewe utamfundisha wenyewe. Sisi ndio watu wa nani, utamfundisha mabatei sijui kina Shaukani. Sawa?
Sawa.
Sisi ndio wazee wa mabateni.
Sawa.
Kina Shaukani, si ndio hii?
Kweli.
Sasa baridi.
Asante sana.
Keep it in mind, eh?
Sawa sawa.
Okay. Hapa leo safi yani, leo uko hivi dodoni baesa. Oye oye.
Sofi. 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 Wewe una simu? Wewe Sofi
Ndio.
hivi wewe unanijibuje mimi hivyo? Eh? Na kuuliza
Mama nini? Nini bwana? Kwa mimi nisiwe na vitu vyangu. Sipaswi kuwa na vitu vyangu mwenyewe binafsi. Kwa mimi ninavyoishi maisha magumu wewe ndio unavyofurahia. Kwa mimi kuwa na simu kuna shida gani? Maana pesa kunilipia ada tu ni changamoto. Alafu unanijaji mimi kuwa na simu. Simu nini? Niacheni bwana, nimenunua au shida iko wapi hapo?
Wewe hela kununua simu umetoa wapi?
Nimenunua kwa pesa yangu. Kwa mimi nimetafuta.
Umetoa wapi hiyo hela?
Kwa mimi kuwa na pesa ni shida.
Unaitoa wapi? Hivi unajua mimi ninavyohangaika kwa ajili ya kukuhudumia wewe? Baba yako mwenyewe unavyomuona mlevi, hana mbele hana nyuma. Nahangaika nauza mboga, nalima, nafanya nini? Alafu nijibu tu kiolelolele.
Sasa mimi nifanyeje?
Nitakurusha makofi.
Utajua mwenyewe, hizo ni shida zako. Kwani mimi ndio nilikutuma uolewe na huyo mzee? Sio mwenyewe ndio uliolewa naye. Utajua mwenyewe. Eh?
Sasa unaenda wapi?
Sio rahisi binti mdogo kama wewe na ni mwanafunzi kunipenda mtu kama mimi. Unajua mimi napenda nyama sana. Na ndio maana nimetulia kwako kwa nyama ulizonazo.
Hivi unajua mwalimu muongo sana. Ungekuwa unapenda nyama, kwa sofu ulifuata nini? Kimbao kile. We binti, kwani hujafunzwa? Unaingia nyumbani kwangu bila hodi. Hapa ni chooni.
Tekla, kwani leo mimi ni mara ya kwanza kuja kwako bila kugonga hodi jamani?
Haijalishi.
Mwalimu, unafanya nini hapa?
Wewe unamuuliza kama nani? Eh? Binti, kusoma hujui na picha uoni? Kweli?
Tekla, siongei na wewe. Mwalimu, unafanya nini hapo?
Binti, kusoma hujui na maana na picha uoni? Eh? Bwana wangu.
Yeye ni wauaji.
Ndio unajua leo? Binti, nilikupangisha tu, mwenye nyumba nimerudi mjengoni. Huna jipya, kasha kufunua, kashaona aliyomo, huna jipya tena. Pole.
Tekla, mimi ni mwanamke. Na wewe ni mwanamke kama mimi. Hichi ambacho umenifanyia mimi, basi kitakurudia.
Wamesema hivyo wazazi sembuse wewe. Pole binti. Na wewe punguza umalaya.
Huku mimi naumizwa mie, nawaza nilikosa wapi, namwachia Mungu Baba. Binadamu wabaya.
Mama, samahani. Mama, samahani, nimekukosea sana mama, samahani mama. Lakini Mungu kunifanyia hivi.